Muigizaji na mama mchungaji Irene Uwoya ametoa wito wa kuunganisha maombi na matendo ili kufikia mafanikio ya kweli maishani. Anasisitiza kwamba Mungu hubariki wale wanaojituma na kwamba imani bila matendo haikamiliki. Aidha, Irene Uwoya ametoa mfano halisi wa mtu anayeomba afya njema lakini wakati huo huo anajihatarisha kwa tabia mbaya kama unywaji wa pombe na uvutaji shisha, bangi, sigara na kadhalika. Pia anashauri kwa wale wanaotamani maisha mazuri au ndoa yenye baraka kutoitegemea miujiza pekee, bali kujiongeza na kubadilisha tabia zao ili ziendane na kile wanachokiomba. Kwa Uwoya kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya juhudi za mtu binafsi na baraka za Mungu. Ujumbe huu wa Irene Uwoya unatoa changamoto kwenye dhana ya mafanikio ya ghafla au ya miujiza bila juhudi. Anawashauri vijana, hasa wanawake, kuacha kutegemea wanaume kwa ajili ya mafanikio yao na badala yake waanze kujituma, na nukuu maandiko matakatifu ili kuimarisha hoja yake kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa kufanya hivyo, anajionyesha kama msemaji wa ukweli au usemaji wa ukweli unaohitaji watu kubadili mtazamo wao na kuwajibika kwa maisha yao wao wenyewe. Ujumbe wake ni kukumbusha kwamba kujituma ni muhimu sana kwenye safari ya mafanikio. Ujumbe wa Irene Uwoya ni wito wa kuamka na kuchukua hatua. Amejumuisha mambo makuu matatu: umuhimu wa matendo yanayoendana na maombi, umuhimu wa kujituma badala ya kutegemea miujiza, na kuwajibika kwa matendo yako ili kuvutia baraka unazozitafuta. Kauli yake inakazia kwamba Mungu hawezi kukubariki na kitu ambacho wewe mwenyewe hauko tayari kukilinda au kukifanyia kazi. Ujumbe huu umewagusa watu wengi kwa hisia tofauti, lakini ujumbe huu mkuu unabaki pale pale. Mafanikio ya kweli yanatokana na mchanganyiko wa maombi, imani, juhudi za kibinadamu. Sasa baadhi ya mashabiki wengi wameweza kuingilia kati hiki kitu, umeona bana, kwa kuona kwamba Irene Uwoya inawezekana pia amemuunga mkono Diamond Platnumz kupitia kile ambacho ameweza kukisema hivi karibuni yeye pamoja na Ommy Dimpoz kwenye ile gari, kama tunavyokumbuka ile clip ambayo tuliweza kuiona. Sasa kwenye comment huku, huyu anaitwa Hamari anasema mwambie tumekubali, hata video yake ile ya ngono ile naye alikuwa kazini na akasahau. Hawa watu wameandika matusi sana humu ndani. Huyu anaitwa Nurat anasema hivi, hawa wasanii wetu wa Tanzania nani kawaambia kuwa sisi wananchi hatufanyi kazi? Hizo familia zetu wanazilisha wao. Umeona, huyu anaitwa Mr_bedroom anasema hadi makahaba na wadangaji wanaanza kutushauri ujinga. Huyu anaitwa Jose wa Mipango anasema mafanikio au kuwa na uchumi mzuri sio kwa kila mtu. Kwa hiyo mtu unaweza fanya sana kazi na usifanikiwe. Mafanikio sio kwa watu wote, na wala si kosa la mtu kutopata mafanikio, wala haifanyi yeye kuonekana hafanyi kazi. Yawezekana wasio na mafanikio hufanya kazi sana kuliko waliofanikiwa. Mambo mengine iko nje ya mipango au maamuzi ya kibinadamu. Huyu anaitwa Eric anasema kwani waliokufa matajiri wapo wapi? Umeona bana. Huyu anaitwa Eli anasema siku hizi kila msanii anataka kuwa motivational speaker, msitushauri, tayari tuna mipango yetu na sisi. Huyu anaitwa Zaidi anasema hivi hawa wanatuchukuliaje kwamba sisi hatufanyi kazi? Huyu anaitwa Official Nazi anasema kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake, so acha tufanye kazi, usitushauri kwenye kazi zetu. Huyu anaitwa Moses anasema huyu naye mwenye kipilipili sehemu anatuambia nini? Umeona, huyu anaitwa Elis anasema kwani tunafundishana kufanya kazi, watu tuna familia mzee, tunafanya kazi. Umeona, hao ni maoni ya mashabiki. Pitia kwenye page ya Irene Uwoya hapo utakutana nazo hizo baadhi ya comment ambazo mashabiki wameweza kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Una lipi? Just drop your comment hapo chini. Itapita saa mimi naitwa PD and I'm out.